Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi siasa zimepamba moto ndani ya Mombasa County, na tumeshuhudia Mheshimiwa Raila Odinga, jambo la ajabu. Raila Odinga yuwatembea ndani ya railway station kwa ndugu zetu wale wanaofanya kazi za gereji, yuwalia, anamwombea ndugu yetu Mheshimiwa Abdulswamad kura. Raia wanamwambia Joho amefuja pesa nyingi sana ndani ya Mombasa County, mbona umenyamazia Mheshimiwa Raila Odinga? Leo atuletea project yako. Nikimnukuu kijana mmoja anasema project kama wewe, nikaanza kucheka mimi. Kwa hivyo Mheshimiwa Abdulswamad hatatufanyia lolote ndugu zanguni ndani ya Mombasa County, tujue ni hilo, hatatufanyia kitu chochote ambacho ni mahitaji ya wananchi wa Mombasa County. Pili, ombi hili kwa ndugu zetu wa Old Town. Yale Mheshimiwa Abdulswamad wakati wa COVID-19 aliwasunduga, kuwatusi na kuwakejeli ndugu zetu Old Town, alafu leo nyinyi mpige kura Mheshimiwa Abdulswamad, atawaona vipi Mheshimiwa Abdulswamad? Atajua nyinyi hamna misimamo, mumezoea kusundugwa na matusi. Kwa hiyo kama kweli ndugu zetu wa Old Town mna khera na hali, basi Mheshimiwa Abdulswamad hizi kura zote za Old Town mumpatie kijana wenu Hassan Sarai, kwa sababu sisi tunatembea Mombasa hii yote kumfanyia kampeni Mheshimiwa Omar Sarai kikweli kweli, angalau tupate mageuzi ndani ya Mombasa County hii, utawala wa Ali Hassan Joho uende zake nyumbani. Hili ndio lengo letu sisi, kwa sababu kama leo miaka 10 ndani ya Mombasa County tukiulizwa twajivunia nini, hatujui twajivunia nini, Twajivunia ngoma, na huyu ataendeleza yale yale. Kwa hiyo leo sisi ndo William Ruto akasema, rais mteule akasema anageuza mjadala, ati babangu aliyoko mbunge na mtoto naye arithishwa ubunge miaka 2 pia tumbe kwa sababu ya babake. Hilo hakuna. Hii ni lazima tubadilishe mjadala. Mheshimiwa Abdulswamad ashasema vipindi viwili, ende zake nyumbani, kwa sababu matokeo yake tumeyaona ndani ya Mvita, hamna kitu, zero. Zero kabisa ndani ya Mombasa County. Leo Mheshimiwa Abdulswamad amelipia vipindi kadhaa kadhaa ndani ya Maidha, pesa nyingi sana. Pesa hizi ambazo twahoji nzake ama nilikuwa kwenye pesa za CDF, pesa nyingi sana. Amezunguka kwa Maidha yote Mombasa County yote alikuwa akiyapatia pesa. Kwa hiyo tunahoji wewe mpigaji kura ndani ya Mombasa County, hii ndio fursa adhimu ya wewe kuchagua kiongozi mwenye kukurahisishia mambo yako na ndugu zetu na vijana wetu. Leo Mheshimiwa Abdulswamad atoa basari. Basari ni haki yako ya kimsingi. Basari ni haki yangu ya kimsingi. Licha ya yeye hata mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi. Leo tunamwona Omar Mwinyi alikuwa kwa juzi ati yuenda na Mheshimiwa Abdulswamad. Vile vita viko jadi toka babake Abdulswamad mpaka na Omar Mwinyi. Vile vita vya jadi. Kwa hivyo Omar Mwinyi ndani ya Changamwe ashamwaga sumu kubwa sana kumwathiri Mheshimiwa Abdulswamad. Kule Changamwe kule ni Hassan Sarai, Jomvu ni Hassan Sarai, Kisauni Hassan Sarai. Wewe Abdulswamad uenda wapi? Na hili tunawaambia kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga amezoea Mombasa. Mimi nasema kuna watu wanampenda Raila Odinga lakini hawatujielewi. Na hapa Raila Odinga anafanya kama shina lake. Na safari hii watu wa Mombasa County wamkatae Raila Odinga na Mombasa County, kwa sababu anasema Mombasa ndiyo ilimpatia fursa ya kupata yeye handshake. Tumefaidika na nini? Sisi tulichofaidika nacho kuletewa ngoma. Tulichofaidika nacho pending bill ya 4 points ambazo Joho hazijulikani zimeenda wapi, 4 point million hazijulikani zimeenda wapi. Mbona Raila Odinga haojayo? Sisi tunamwambia rais mteule Bwana William Ruto, Bwana William Ruto, tunakuomba na tunakuombea Mungu, ndugu yetu rais mteule William Ruto, haya mambo yatapita, ni maji ya mvua. Hii ni mvua, wingu la mvua na litapita, lakini tunajua mahakama itatoa haki na mahakama itatenda haki, ya kwamba kama mahakama itasema ya kwamba watu waregelee uchaguzi, Raila Odinga hatakubali uchaguzi. Kwa hivyo William Ruto wastahili kuapishwa katika nchi hii kuliko kuwa na katika utata katika nchi. Tunaomba mahakama, tuna imani mahakama itatenda haki kwa kila mmoja, na kazi ya mahakama ni kutoa haki kwa kila mmoja asipate kuonewa. Lakini tunamwona Raila Odinga huyu huyu Ndani ya Mombasa hili sasa amebakia roho yake iko Mombasa, Nairobi imemtoka. Mombasa bii kitovu cha Mombasa ndio wanasema hapa ndio kuna wajinga wake. Lakini wajinga waliisha, msema William Ruto. Ndani ya Mombasa wajinga waliisha. Leo anasema Mheshimiwa Abdulswamad ya kwamba yeye hana malezi, ana malezi gani yeye Mheshimiwa Abdulswamad? Malezi ya kucheza ngoma. Hatuwezi sisi kuweka kiongozi wa kucheza ngoma, wa kucheza fugo. Hatuwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad nilimwambia ya kwamba utawala huu wa ugavana wewe enda zako nyumbani, Mheshimiwa Abdulswamad. Na hili tunamwambia ndugu yetu Murshid ndani ya Old Town, zidisha hamasa, waelimishe umma ndani ya Old Town, yale matusi na masimango ya Abdulswamad na gavana Ali Hassan Joho yaondoke, kwa sababu mmedhulumiwa kwa muda wa miaka 10. Leo ndani ya Mombasa County, katika county government hakuna mwenyeji wa Old Town na nipoa na mdomo hapa. Nani waziri ndani ya Old Town ambaye amechaguliwa? Ndani ya Jomvu waziri gani amechaguliwa? Ndani ya Changamwe, hili ndio linalombuguzi mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, hakuna hata waziri. Tuwekewa kina Kialo, sijui kina nani, kina Nato, Kwani hakuna wenyeji hapa? Jamani, mtueni soba na hizi kura. Kesho kutwa tueni soba. Mheshimiwa Abdulswamad ende nyumbani. Leo ameweka vijana kibao wanawalipa kumfanyia kampeni, lakini vijana tunapowahoja wanasema sisi kura twala pesa, kura twampatia Hassan Sarai. Nawaambia sadakta. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna shaka Hassan Sarai kiti ni chako. Raila Odinga aje hata mara 100 ndani ya Mombasa, lakini safari hii Mombasa ishamtoka. Mombasa ishamtoka Raila Odinga. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, ndani ya Mombasa safari hii si mchezo. Mheshimiwa Abdulswamad tumbo la mkata, kwa sababu mambo si mazuri kwao, na yale malengo yao wanawazubaisha wananchi na madera sijui kanga, haya yashaisha, kwa sababu yeye aliamend section 16 kufungulia poti. Leo mbona hayazungumzii mambo ya poti Mheshimiwa Abdulswamad? Hayazungumzii. Tunawaambia ya kwamba wewe mkazi wa Mombasa County, chaguo ni lako, lakini tunakuomba kura yako isipotee. Mpigie ndugu yetu Hassan Sarai kura kwa hali na mali, mjitokeze kwa wingi, tuondoshe hiki chama cha ODM ndani ya Mombasa County, utawala wao. Hapa tutajikomboa. Leo Mombasa haina raha. Unapojenga orofa moja moja na wenye mji, za nini? Lakini mimi nawahakikisha Hassan Sarai atakapopata ugavana, kama umedhulumiwa atakuregeshea haki yako. Kama umedhulumiwa ndani ya Mombasa County na utawala wale Hassan Joho, akishika kiti hiki ndugu yetu Hassan Sarai atakuregeshea haki yako. Lakini mnapopigia ndugu yetu Abdulswamad mtajiletea matatizo. Ndugu zangu, ni mimi nawaomba tena mpigieni Hassan Sarai.